Upinzani wa aina yoyote kukatisha tamaa juu ya kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haimaanishi huwezi kukutana na upinzani, iwe isiwe, utakutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, unaingia kwenye kikao, wewe ndio umeokoka tu kwenye familia yenu, alafu umekaa kwenye kikao, unafanyaje? Unawaambia jamani, tufungue kikao kwa maombi. Unawaambia jamani, mimi kwenye kikao siji. Wanaitisha kikao, unakaa huko unaanza kukamata kile kikao. Yaani kikao kinaendelea, unasikia chokochoko zinaendelea huko, wewe unakamata. Kwa jina la Yesu, nakamata mioyo yao, nakamata nafsi zao, ninawafunga kila mipango ambayo ni batili, ninaifunga kwa jina la Yesu. Nisikilize, maombi yanaanzia kwenye fikira zako. Fikira zinatoka ndani ya moyo, zinawakilishwa kwenye kinywa, kwenye utashi. Kwa hiyo kadiri unavyofikiria jambo, ndivyo maana unaweza ukakaa hapa ukaanza kutulia hapa, ukaanza kufikiria vitu. Na nielewa eh? Ukaanza kufikiria nini? Vitu. Umekaa vile vile, kama unaweza ukakaa ukafikiria vitu, geuza nia yako ile vile. Ukikaa nia yako mle ndani ianze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia yako ndani ianze kuomba. Amen, amen. Amen, amen. Na jitengeneze uwe na kwenye kiwango cha mizanio. Jitengeneze moyo wako uwe kwenye kiwango cha mizanio. Hata unapolala usikubali roho yako ikalala. Roho yako unaiambia mwili nalala, ila roho iendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila upinzani ninaokutana nao hautanizuia kusonga mbele kwa jina la Yesu. Sasa mimi pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, na watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hautawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Mungu anasema usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako upinzani unaokutana nao, usiogope, Bwana atakusaidia. Mwambie usiogope, Bwana atakusaidia. Mwambie usiogope, Bwana atakusaidia. Kila upinzani unaokutana nao, usiogope, Bwana atakusaidia. Kila mlango wako uliofunguka, usiogope, Bwana atakusaidia. We songa mbele kwa jina la Yesu. Usiogope, Bwana atakusaidia kwa jina la Yesu. Nitakushika kwa mkono wa nguvu zangu, usiogope. Nisikiliza nikwambie, mara nyingi unapokutana na upinzani unamweka Mungu kando, unaanza kuona ya kwako. Unamweka Mungu kando, unaanza kuona wewe ndio unapingwa. Nisikilize, kinachopingwa sio wewe, maombi ndio yanayopingwa. Kwa hiyo kama maombi yanapingwa, Mungu ndiye anayepingwa. Na Mungu amesema nitapigana wanaopigana na wewe. Mungu amesema nitashindana wanaoshindana na wewe. Kwa hiyo Mungu kama anapingwa, mwambie Bwana, wewe hautetewi na mwanadamu, una tabia ya kujitetea mwenyewe. Jitetee mwenyewe kwa hili jambo lililoamka kulipinga. Haleluya. Shida wewe unafikiri mimi ndo naipingwa. Nisikilize, Biblia inasema hivi, mkikaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili kusudi Mwana Baba atukuzwe ndani ya nini? Ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anayeishi Ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe unayeishi. Wanaokupinga hawakupingi wewe, wanampinga Kristo aliyeko ndani yako. Wanaokupinga sio wanapinga wewe, hapana, wanapinga yule Kristo aliyeko ndani yako. Na unamwambia wewe Kristo, kwa sababu uko ndani yangu, wanakupinga wewe, amka ujitetee mwenyewe juu ya huduma yangu, juu ya biashara ulionipa, juu ya huduma ulionipa, juu ya uzao ulionipa, juu ya kanisa ulionipa. Yesu Kristo, jitetee mwenyewe kwa jina la Yesu. Na mimi naomba ile nguvu iende kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wanakuroga hawakurogi wewe, mwambie Yesu Kristo anakuroga wewe uliyeko ndani yangu. Kwa hiyo wewe uko ndani yangu, hawalogi mimi, wanakuroga wewe. Maana Biblia inasema uzima wetu umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Nami nakuombea uzima wako umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema tutakaa ndani za mbawa ya Yesu Kristo mpaka maovu yapite. Nami nakuombea maovu yaliyoachiliwa juu yako hayatakupata kwa jina la Yesu. Nisikilize nikwambie, Yesu hawezi kukuacha aliyemo ndani yako ili ufe na yeye afe, hawezi kukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Ndio maana unasikia Biblia inasema hivi, unasikia wa anayegusa mtumishi wangu anagusa mboni ya jicho langu. Unanielewa eh? Anayegusa mtumishi wangu anagusa mboni ya jicho langu. Sasa wewe shida yako, wakikugusa, Mwakalindila akikugusa unasema Mwakalindila amenigusa mimi John. Wewe unasema Mwakalindila hajagusa mimi John. Hapana, amemgusa Yesu Kristo aliyeko ndani yangu. Kwa hiyo Yesu Kristo ushughulike naye kwa jina la Yesu. Mama John mimi anaweza akanitukana mimi mama Anet mimi kweli. Sasa Mungu umemweka pembeni, umetaka wewe kuonekana. Wewe unatukana kawaida, kwani wewe ni kitu gani? Ila tu Yesu aliyeko ndani yako ndo ambaye hawezi kutukanwa alafu akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliyeko ndani yako ndo ambaye hawezi kulogwa. Unanielewa eh? Sema kwa jina la Yesu, uzima wangu umefichwa ndani ya Kristo. Mimi siwezi kulogwa, siwezi kufa, siwezi kufa kabla ya wakati, kwa sumu, kwa uchawi, kwa uganga, kwa majini, siwezi kufa kabla ya wakati ule Mungu aliyosema, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi sifi kwa panga wala kwa nondo wala kwa bunduki wala kwa uchawi wala kwa uganga wala kwa jini wala kwa ajali, mpaka ile hatima yangu hiyo imefika. Wala sitakufa kwa ugonjwa wowote mpaka ile hatima yangu imefika. Mungu amesema, ehe, mwanangu, kazi umemaliza, ndipo unaondoka salama. Sikiliza niwaambie, unapata ka ugonjwa kidogo, unaanza kuona kifo kifo. Yaani baada ya kuona uzima unaanza kuona kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema utuondolea, anatutoa, analeta uzima kifoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kwenye mauti ndipo unapoona uzima unatokea. Unapoonekana kuharibikiwa ndipo Yesu anatokea kukutengeneza. Unapoonekana kushindwa, Yesu anatokea, anasema mwanangu, njoo na kushika mkono, ninakupandisha. Watu walisema haiwezekani, Bwana anasema inawezekana kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Siku moja nilikuwa natembea maeneo ya Mkolani. Wangapi wanajua Mkolani? Mkolani. So wakati natembea maeneo ya Mkolani, nilikuwa natoka kwenye huduma eneo moja inaitwa Ebenezer, nikawa natembea tembea natembea na mguu. Sasa nikapita kwenye nyumba moja, nikakuta wamepaki magari kama saba wamepaki. Sasa nikakutana na jamaa, sijui ni roho wa Mungu, nikamuulizaje, hapa mbona wameweka magari mengi, kuna harusi? Yule jamaa nikamuuliza. Sasa yule jamaa akaniambia wana mtoto wao hapo amemaliza chuo kikuu, ila Wamempeleka kila aina ya hospitali, imeshindikana. Kwa waganga imeshindikana. Kwa hiyo unaona wameitana hali yake yule mtoto mle ndani ni mbaya. Ni jirani wa pale. Nikasema wameshampeleka kwenye maombi, akasema hamna, wale ni Waislamu. Kwa hiyo hawezi wakampeleka, ni watoto wa mama mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi wakampeleka. Nikasema ila mle ndani yangu mimi nikawa sikia, nasema nikimfikia yule mtoto anaweza akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema anaweza akapona. Nikasema nawezaje kuingia humo ndani? Akasema hiyo nyumba bwana ni ya watu matajiri. Unaona kama walivyopaki magari hapo kuingia. Nikamwambia sawa. Sasa nilikuwa na kijana mmoja. Nikasema sasa twende pale ndani tukawatembelee. Nasema sasa tutaendaje kwa Waislamu? Akaniambia, sasa mchungaji, tutaendaje kwa Waislamu? Nikamwambia acha tu twende. Tukaenda. Nilikuwa na kakili kangu na tukaenda. Tukafika pale, nikapiga hodi, sema karibu. Kafika nikakuta wamekaa sebule kubwa wamekaa. Sasa nilipofika nikakaa. Mbona habari za hapa? Nzuri. Nimesikia eti mna mgonjwa hapa. Nasema yaani tuna mgonjwa ameshatusumbua sana. Nikamwambia mimi ni mtaalamu, naweza nikamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mimi naweza nikamsaidia. Akasema tumeshapeleka kwa wataalamu wengi, yani imeshashindikana. Yaani hapa tupo hali yake ni mbaya sana. Hali yake ni mbaya. Sasa unaona tumekusanyika hapa, tumeitana hospitalini, wametuambia pelekeni nyumbani. Haiwezekani. Maana ugonjwa hatuuoni, lakini yeye anaumwa, yuko vibaya sana. Akasema unaweza kumsaidia? Nikamwambia mimi naweza kumsaidia, nina uhakika. Sasa akatokea ambaye alikuwa ni babake mdogo, akasema sawa, wewe jaribu tu tuone. Kwa hiyo tunaotaka tufanyeje? Nikamwambia nipelekeni kwa yule mtoto alipo. Wakanipeleka pale kwa chumba na yule kijana. Sasa yule kijana nilikuwa naye kwanza ameogopa. Asema leo itakuwaje? Mwambie jirani yako usiogope. Nilipofika pale kijana alipolala, alikuwa amelala hivi. Yaani kijana anavuta zile pumzi za mwisho mwisho. Mimi mle ndani kwanza, wakati naingia mle ndani kwanza niliwafunga wote, nikafunga mioyo yao, nikaambia Mungu naifunga mioyo yao, nafisha ufahamu wao, na watisha wote kwa sababu mimi na mamlaka ya kutisha. Nikaingia ndani. Walipofika pale kwa yule kijana alipolala, anavuta pumzi ya mwisho mwisho. Nilipofika nikamwangalia. Nilipomwangalia sasa yule babake mdogo nikamwambia simama hapa. Akasimama. Nikamwambia hivi, ulishawahi kusikia habari za Yesu? Maana mimi nimeingia naye chumba, ni Muislamu eh? Ulishawahi kusikia habari za Yesu? Akasema unamuongelea Isa. Nikamwambia yeyote sawa, ila anaitwa Yesu. Sisi tunamuita Yesu, ninyi mnamuita Isa. Akasema nishawahi kusikia. Si yule anayezaliwa na Maria? Nikamwambia eh. Nikamwambia sasa kwa jina la huyo nataka nimwombee huyu mtoto amke sasa hivi. Akasema hamna shida, tusaidie tu amke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasema tusaidie tu amke. Nikasogea. Nilipofika nikamwambia yule kijana simama hapo niliyekuwa naye, babake mdogo akasimama hapo. Mimi nikasimama tu. Nikafunga macho nikamwambia Mungu, wewe umesema hautatuaibisha. Umeniingiza hapa kwa makusudi. Mimi wala sikuwa na mpango wa kuja hapa, ila wewe umenielekeza nije hapa. Nikazungumza tu maneno machache. Nikamwambia Mungu, kama vile ulivyofufua Lazaro akafufuka, ambaye alikuwa anaonekana amekufa akaoza akafufuka. Nikamwambia Mungu, huyu hajaoza. Mungu huyu hajaoza. Nikamwambia Mungu, kama ulivyofanya viwete wakatembea, vilema miguu ikanyooka, viziwi wakasikia, vipofu macho yao yalikuwa hayaoni yakaona, huyu macho anaona. Nikasema kuanzia sasa, kama kuna jini, kuna mzimu, kuna chochote, kwa jina la Yesu, ewe mtoto amka kwa jina la Yesu. Nilipotamka hivyo, kumbe lilikuwemo jini la mauti mle ndani. Jini likaanza kupiga kelele, wale wote waliokuwa kule wakakimbia wakaja. Mimi sasa sikuwajali, Nikakazana kukemea hilo jini, pepo la mauti toka, jini la mauti toka kwa jina la Yesu Kristo. Nikakemea lile pepo likamtoka. Yule kijana akaamka, akaanza kupumua. Watu wote wakaanza kuangalia, watu wote wanaangalia, wanasema wewe ni nani? Wewe ni mtaalamu gani? Nikasema mimi nimeokoka, mimi ni mchungaji. Akasema wewe ni mchungaji? Akamwambia eh. Akasema yani umetusaidia, yani kila mtu mamaka akaja analia, analia, anasema umetusaidia. Nitoa nikamwambia kaeni hapo sebuleni, wote wakakaa. Na yule kijana tukamtoa chumbani tukamkalisha pale. Nikamwambia nataka wote niongoze sala ya toba. Wakasema hamna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayesikia mtu anasema siokoki hajabanwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayesema mimi nitakaa kwenye dini yangu hajabanwa. Akibanwa sawa sawa kwenye kona anaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikawakilisha wote, walikuwa kama nani wote, nikawakilisha sala ya toba. Wakarudia, nikawaambia kuanzia leo mmeokoka. Wakasema mchungaji, unataka tukupe nini? Nikamwambia sitaki chochote, kama mnaweza kunishukuru mnishukuru. Wakaniuliza unakaa wapi? Nikawaambia. Wakachukua shilingi 400,000 wakanipatia, muda ule wakanipatia. Nikawaambia nawashukuru sana. Akaniambia sasa utarudi tena lini? Nikamwambia huyu ni mzima tu, hamna shida. Baadaye ule jamaa akatupeleka kwenye gari, akatupeleka nyumbani, akajua napoishi. Akasema naomba kesho nije nikuchukue uje umwombee. Nikamwambia umlete hapa nyumbani uje nimwombee. Akasema nitamleta asubuhi sana. Kambeba akamleta, nikamwombea. Yule kijana akapona kabisa na kaendelea na masomo yake. Sasa yule kijana sasa hivi anafanya kazi Geita ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Shida yako unaogopa. Japokuwa wengine walirudi sasa wakakaa kwenye madini yao, lakini yule mama wa ile nyumba mpaka sasa hivi waga anaenda kanisani, ila mume wake alimkataa kuokoka. Lakini hata yule mama waga anaenda kanisani mara moja moja, anakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Shida yako unataka kuogopa. Ukisikia kama mtu kanaitwa Kazee Kamila unasema mzee wa mila, mzee wa mila kabisa, nimemsikiaga. Kipindi kikifika tunazuiwa kwenda kuchota maji, huyo ni hatari. Mwambie huyo sio hatari kumzidi Yesu wangu niliye naye aliyeko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Uhai wako na uzima wako umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Uzima wako umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Uhai wako umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Nami nakuombea watoto wako wafichwe ndani ya Yesu Kristo, biashara yako ifichwe ndani ya Yesu Kristo, familia yako ifichwe ndani ya Yesu Kristo, kazi yako, ajira yako ifichwe ndani ya Yesu Kristo. Atakayekuja kuiharibu akutane na Yesu Kristo. Atakayetaka kuja kuiua auwe Yesu Kristo kwanza, ndipo auwe ajira yako. Auwe Yesu Kristo kwanza, ndipo auwe biashara yako. Auwe Yesu Kristo kwanza, ndipo ataue watoto wako. Hautakufa bila wakati wako kutimia kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Sasa utaanzia wapi kumua Yesu Kristo? Biblia inasema alishinda mauti na kuzimu. Alishinda mauti na nini? Sasa mauti na kuzimu ni vitu vinavyotembea pamoja. Anielewa eh? Kama unavyoona mwili na roho vinavyokaa pamoja, mauti na kuzimu na yenyewe inatembea pamoja. Unanielewa eh? Inaacha. Yaani mauti ikitoka, kuzimu na yenyewe inaachia, maana haina cha kumeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kuzimu imemeza nini? Mali, na yenyewe itafanyaje? Itazitapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzimu ina vitu vingi sana. Kuzimu inameza vitu vingi sana. Ukiona kitu kinaharibika kiko kuzimu, kimeharibika kiko kuzimu, kimemezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa kwenye maombi. Sasa nikaamua kuomba maombi fulani. Nikaanza kuomba kutaka, maana nilitaka kujua. Ndio maana nilipita kwenye Biblia nikakutana na kitu kinaitwa kuzimu. Kuzimu, nikataka kujua hii kuzimu ikoje. Yaani sio kuisoma tu. Ukiona kueleza kitu maana yake nimeshakifanyia practical, ninakijua vizuri. Nikataka kujua kuzimu inatendaje kazi.
Nikaanza kuomba, kuzimu uliyekamata chochote ninakufunua kwa jina la Yesu. Wakati naendelea kuomba hivyo usiku, nikamaliza kuomba nikalala. Sasa nikaona kuna jiwe limetoka juu, unanielewa eh? Jiwe lilipotoka juu likatoboa kwenye ardhi. Alafu lilipotoboa kwenye ardhi nikaona shimo linaenda mbali sana, na lile jiwe hivi, unajua sijui ulishawahi kutupa jiwe kwenye shimo, kajiwe tu karusha hivi. Ulishawahi eh? Unasikia kajiwe kanaenda lile shimo la mbali, na mimi nikawa nasikia lile jiwe linaenda kwenye shimo la mbali. Baadaye nikasikia sauti zinapiga kelele, ni nani aliyetupa jiwe huku? Ndio zinauliza, nani aliyetupa jiwe huku? Nikashtuka kutoka kwenye usingizi. Nikajua kumbe kuzimu kuna watu wapo kule wamemezwa, wapo. Yaani Mungu akataka kunionyesha kuzimu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzimu ipo, imemeza vitu, imemeza mali, imemeza biashara, imemeza kazi. Kuzimu kazi yake ni kumeza, yenyewe ya meza. Ndio maana sisi wanasema hautosheki kama tumbo la kuzimu. Kuzimu yenyewe ni kazi kumeza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, jambo langu lolote lililomezwa kuanzia leo, ewe kuzimu, tapika maisha yangu, tapika maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi nikikwambia wewe toka hapa twende hospitali, kuna mgonjwa ambaye ana hali mbaya, kwanza unaanza kusema hivi, nikifika pale itakuwaje? Itakuwaje? Yaani unaanza kujiuliza itakuwaje? Yaani unaanza itakuwaje? Mwambie jirani yako achana na itakuwaje. Mwambie jirani yako achana na itakuwaje. Linalokuwa na liwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana itakuwaje linalokuwa na liwe. Amen, amen. Sasa hivi nikimwambia mtu twende kufufua mtu amekufa, nyote hapa mtanikimbia, nyote. Nyote hapa nikiambia twende, kuna mahala mtu amekufa, amenipigia simu, twende tukamfufue, kila mtu atanikimbia hapa. Hapa tu. Mchungaji, mimi naenda kufungua sasa hivi, madonda ya tumbo yameamka, kwa hiyo angalau nikayaangalie uji. Unasikia mwingine, yaani mimi mlango mkali. Nasikia mwingine, biashara yangu sijafunga kabisa. Yaani kila mtu atatoa udhuru yote angalau wanichenge. Wengine nitakuja kugeuka nitakuta wote wameshaniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anajiuliza, hivi mchungaji akifika pale tukaomba yule mtu akashindikana kufufuka, hiyo tutaiweka wapi? Kwani utukufu nilikuwa nachukua mimi? Aibu unayoiona kwa sababu ulitaka kuchukua utukufu mwenyewe. Unaelewa? Kama utukufu ulikuwa unamrudishia Bwana, yule mtu akifufuka utukufu unamrudia Bwana. Yule mtu akipona utukufu unamrudia Bwana. Aibu ya nini? Mimi namwambia Mungu, huyu mtu hajapona. Aibu ikurudie wewe mwenyewe, kwa sababu ndio ulikuwa unatakiwa kuchukua utukufu, sio mimi. Huyu mtu hajafufuka, aibu ikurudie wewe mwenyewe, mimi hapana, maana nilikuwa natumia jina la Yesu, sio la kwangu. Sasa wasiwasi wako ni nini? Shida kutafuta utukufu mwenyewe. Mimi nilikuwa sitafuti utukufu, nilikuwa nataka Mungu mwenyewe afanyeje? Atukuzwe. Katika kumwombea mtu kupona, anayetukuzwa ni nani? Ni Mungu. Kumwombea mtu akafufuka, anayechukua utukufu ni nani? Ni Mungu. Ndio maana tunasema sifa zako hatugusi, utukufu wako hatugusi, tunakurudishia wewe. Sisi tunashuka, wewe unaongezeka. Sisi tunakaa chini, wewe unainuliwa juu zaidi. Huwezi kufanya jambo lolote, nitangulizeni mimi katika sura ya 4 na ule mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 14 hadi 18. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Na hayo kwa sababu uliyapinga sana maneno yetu. Uliyapinga sana maneno yetu. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote Waliniacha, na naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe atangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu na yeye milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni kukutana na upinzani na watu wa karibu ambao ulikuwa unadhani watakusaidia. Unielewa eh? Kwa mfano kuna mtu uliwahi kumsaidia, alafu wewe umeingia kwenye changamoto ukadhani atakusaidia, akageuka akawa ni mtu wa kupinga. Uliwahi kumpa mtaji, umekosa fedha, unashangaa mtu yule hawezi kusaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Paulo anasema hao waache tu, msiwahesabie nini hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Mungu atafanyaje? Atanisaidia. Na mimi nakuombea, kama kuna mtu ambaye uliwahi kumsaidia ukaona hajakusaidia, usikate tamaa. Ndipo unaposikia mtu anasema wale watu wote ambao niliwahi kuwasaidia wote wameniacha, lakini Mungu hajakuacha. Watu wamekuacha, Bwana hajakuacha. Watu wamekuacha, Yesu hajakuacha. Yesu yuko pamoja na wewe. Watu wamekuacha, Roho Mtakatifu hajakuacha. Watu wamekuacha, Mungu hajakuacha kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kuna wakati unaweza ukajikuta uko peke yako, hata wale waliokuwa wanakuombea na wenyewe wametawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu ulikuwa unaamini kabisa fulani ananiombea, unaamini fulani hawezi kunisengenya, unaamini fulani atanisaidia, lakini wote unashangaa wametawanyika, wote wamekuacha, watu wamekuacha.